Wakazi wa Turkana Kusini walitishia kutatiza kabisa shughuli ya usafirishaji wa mafuta iwapo usalama wao hautazingatiwa. Wakazi hao waliojawa na hamaki walizuia malori ya mafuta yaliyokuwa yakisafirisha mafuta hayo kuelekea Mombasa.
Wenyeji waliojawa na ghadhabu walijitosa katika barabara ya Lodwar kuelekea Kitale wakidai kuwa kampuni ya mafuta ya Tullow na washiriki wake waliwanyima kazi kinyume na walivyoahidiwa awali.
Iko vijana wetu wamemaliza mashule, tunataka waajiriwe makazi. Iko wamama, hata tusimame kwa barabara tuchunge hata mbuzi, mbuzi ikitokezea tunatoa nje, ndio magari ya mafuta iende vizuri.
Waliinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kufeli kudhibiti usalama katika maeneo kadhaa haswa Kapedo, na kusema kuwa maafisa hao wanajihusisha tu na usalama wa mafuta huku wakazi wakihangaika.
Na mambo ya security Turkana East na Turkana South, kwa sababu sisi tulikuwa tunachunga hii mafuta tangu Mungu aunde hii dunia. Kama ilikuwa inatakana kuibwa ingeibwa kitambo.
Let us not mix issues of maybe sometimes insecurities in Kapedo and the oil issues in Lokichar.
Wakazi hao aidha waliitaka serikali kujadili tena suala la wao kupewa 5% ya mauzo ya mafuta hiyo, wakiitaka pesa hizo kupokezwa kila mmoja wao badala ya kutumika katika miradi ya jumla. Laura Otieno, Citizen Nipashe.